Jiulize katika maisha yako, mimi naswali alhamdulillah, mimi nafunga, mimi naleta adhkari, mimi nasoma Qur'an, moyo wangu umeridhika na Allah, ninashukuru kwa neema za Allah. Kwa sababu wewe kama una tatizo moja, lakini una neema milioni 1. Lau ukapata mtaalamu akakwambia una mishipa mingapi katika mwili wako, utashtuka wewe. Kwa sababu wewe waiona mishipa ni inayodungwa sindano hii miili mitatu, lakini ile mishipa ya damu ile inayopeleka damu katika mwili ni malaki. Wewe kwa siku moja, wanasema Dr. Ibrahim Faqi rahimahullah asema mwanadamu ndani ya masaa 24 anatumia lita 700 za oxygen, na imepanda sasa, wangebaki mtu hapa lita 700 za jamani, nani angeishi ununue kila siku lita 700? Huwezi. Mapigo yako ya moyo kwa siku ni 100,000. Moyo wako kwa siku ndani ya masaa 24 unapiga mara 100,000. Sisi twajua neema ni ubwabwa tu, si ndio? Shashiba, oh, alhamdulillah. Kuna neema nyingi, wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina. Allah asema amewamiminia neema zake. Kuna nyingine unaziona na kuna nyingine hata hatujui kama ni neema. Ni nani akishukisha pumzi anasema alhamdulillah? Lakini ujue unatumia lita 700, inashinda hiyo ubaba wako. Unakula awamu ngapi? 2 au 3, au sio? Lakini hewa continuously, si ndio? Wakati wote ukiwa macho, ukiwa umelala, hewa unaitumia, ni neema. Sasa vipi kwa tatizo moja ulilonalo usahau kumshukuru Allah tabaraka wa taala? Ndiyo tukaekewa waka kwa hali zote tumshukuru, kwa mazuri alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu as-salihat. Matatizo unauma pia useme alhamdulillahi ala kulli hal.